Mpenzi wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Mzee Swedy Mwinyi ambaye amefariki jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, na leo tumempumzisha katika nyumba yake ya milele hapa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama unavyofahamu, nipo na Enock Bwigane ambaye yeye amewahi kufanya naye kazi katika TBC. Anaweza kumuelezeaje ni Swedy ni mtu aina gani katika kipindi chote ambacho amewahi kufanya naye kazi? Karibu sana Bwana Enock Bwigane, na utuelezee Swedy ni mtu aina gani kwako, na kwa muda wote ambao umefanya naye kazi umejifunza nini kutoka kwake?
Marehemu Ramadhani bin Swedy Mwinyi, mimi nimepata bahati ya kufanya naye kazi kwa miaka kama 16 hivi, 15 16. Maana mimi nimeingia TBC mwezi Februari mwaka 2005. Wakati naingia TBC, kaka Swedy alikuwa yuko nje ya nchi kuna majukumu mengine. Baadaye akarejea, nadhani alikuwa Ujerumani kama sikosei. Baadaye akarejea, akatuambia sisi bado ni vijana wadogo. Wakati tunaingia TBC tuliingia kwa mgongo wa ilikuwa inaitwa TBC FM. Wakati huo inaitwa PRT kabla ya kuwa TBC FM. Sasa hivi inaitwa Bongo FM. Wakati niko PRT tulikuwa tunafanya vipindi vya muziki muda mwingi. Unajua mambo ya ujana, kijana mdogo nini, unapenda muziki, Bongo Flava nini na nini, muziki kwa muda mwingi sana. Lakini Swedy akatubadilisha mawazo, akamwambia nyinyi mna vipaji vikubwa, mna uwezo wa kazi. Muziki kuna muda utafika hautofaa tena kwako. Njoo kwenye kada ya wanahabari. Wewe si umesoma journalism? Hebu apply kada yako uliyosomea. Muziki hujausomea wewe. Kuna journalism hatujifunzi muziki, tunajifunza uandishi wa habari. Njoo ufanye kazi ya habari. Akawa mwalimu ambaye alituongoza kutufundisha vipindi vya current affairs, vipindi vya habari na matukio. Kipindi kama cha harakati bado nafikiri bado kipo mpaka leo TBC. Kipindi cha Majira sasa hivi kimebadilisha jina kinaitwa Jungu Kuu. Kuna kipindi cha Majira ya usiku na Majira ya asubuhi, tulijifunza kupitia yeye. Lakini pia akaanza kutucoach kwenye matangazo ya mpira. Nikapata bahati kama vijana ambao tulikuwa tupo katika darasa la Swedy, alikuwa ni Evans Muhando na mimi. Japokuwa mimi nikaja kubobea zaidi kwa sababu Evans baadaye alikuja aliacha mambo ya mpira, ni kwa sababu ya mwalimu Swedy. Swedy alikuwa anatufundisha uweledi kwenye kazi, uadilifu kwenye kazi, uaminifu kwenye kazi. Neno weledi alikuwa anasema kazi yoyote ina misingi yake na miiko yake, usiikwepe, usiiruke. Kwa mfano kwenye matangazo ya mpira anasema unapotangaza mpira, shuti mtangazaji wa mpira ujiandae. Mwalimu anafanya andalio la somo, mtangazaji unajiandaa, unajua lineup mapema, unafanya research ya timu. Timu A inacheza na timu B, Wananchi inacheza na Citizen. Unafanya research mapema kujua nyota hatari wa Mwananchi ni nani, nyota hatari Citizen ni nani. Una go deep kupata data zaidi za hiyo mechi. Kwenye mechi unajiandaa kwa kuchora mchezo, uwanja unauchora. Matangazo ya mpira ya radio sio kama ya TV. Ya TV watu wanaona, radio hawaoni. Wewe ndio masikio yao na ndio macho yao. Kwa hiyo inabidi uchore uwanja wako, golikipa ni fulani, beki fulani, unawatambua kama ana rasta, ana kipara, mfupi, mnene, ana matege, unawajua. Ili ukitangaza usitudanganye. Ukidanganya utakosea, unasema mpira anachukua John, kumbe anao Yusufu. Utakuwa huko makini, utakosea, utasema go, kumbe sio goli. Unasema refa kakataa. Nakwambia kwenye mpira refa hakatai. Kwenye mpira ukitangaza, jicho moja linaona, jicho lingine linasema. Hiyo ilikuwa kauli ya kaka Swedy. Jicho moja likiona, lingine linafanya linasema. Kwamba jicho moja linaona mpira umepigwa umeingia golini. Kabla ya maamuzi mengine ushaona refa ameonyesha nini. Refa ameonyesha ishara ya kati, ni kati. Na wewe ndio unaita kwa mbwembe kwamba ni goli. Refa akionyesha kwamba kibendera kiko juu, akaweka mkono hivi kwamba hilo sio goli. Sasa ukiita goli wakati goli sio goli, unasema refa amekataa, unakosea. Kwa hivyo haitufunza kufuata miiko ya kazi, kuheshimu kazi, kuwa na adabu kwenye kazi. Ukifuata miiko, ukawa mwadilifu kwenye kazi yako, ukijifunza kila siku, utazidi kuwa bora siku baada ya siku. Kwa hivyo Swedy kwangu mimi alikuwa ni kaka, alikuwa ni mwalimu, na sio mwalimu tu, mwalimu mahiri katika tasnia ya habari, hususan matangazo ya mpira wa miguu.
Na ni mechi gani ambayo Enoch unaweza kuelezea kwamba hutoka ukaisahau ambayo ulishawahi kutangaza na marehemu Swedy Mwinyi?
Swedy, kuna mechi ambayo Yanga walifungwa na Simba mabao 5-0. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi?
Mei 6, 2012.
12, naam. 5-0. Swedy alikuwa mtangazaji wa ile mechi. Wakati ule mimi nilikuwa bado ni afisa mdogo TBC. Na miaka miwili baadaye ndio nikapewa jukumu la kuwa kiongozi wa dawati la michezo la TBC. Swedy ile mechi alitangaza. Mimi nilikuwa uwanjani, sikutangaza ile mechi. Nilikuwa nashuhudia utaalamu wa gwiji huyu kwenye kutangaza mpira. Ile mechi mimi kwenye kumbukumbu zangu haiondoki kwa sababu Swedy alitendea haki ile mechi. Swedy, niongee tu wazi, labda watu walikuwa hawajui, Swedy alikuwa ni mnazi wa Yanga Afrika. Swedy alikuwa ni mshabiki, sijajua kama ni mwanachama la hasha, alikuwa ni mnazi wa Yanga Afrika.
Swedy na uyanga wake wote, ile mechi Yanga nakula goli 5 alitendea haki mno. Unasikia tu la ngapi? La 5, anaita huko. Mahaba hayapo. Akanambia, shehe, mahaba kwenye mpira hayapo. Timiza wajibu wako. Ile mechi mimi sisahau kabisa. Lakini ukiacha baada ya mechi hiyo, miaka miwili baadaye 2014 mimi nikawa mhariri wa dawati la michezo ama mkuu wa dawati. Swedy alikuwa kakaangu, mimi nikawa bosi wake. Akaniambia, wewe ni bosi wangu, japokuwa ni mdogo, mimi ni mwalimu wako, ila fuata utaratibu wa kazi ule ule. Tutakwaruzana wewe kwenye kazi, tumenyoka. Na akasema mimi na misimamo. Swedy alikuwa ndio ni misimamo. Swedy akisema bwana, hii blue iweke pale inakuwa njano, ameongea, anaamini yeye hivyo. Ukimbishia mtagombana nyie wote. Yaani hata kama mnaamini nyie msimamo wa pekee, anapita njia pekee yake, ataamini njia pekee yake. Ndio alikuwa iko hivyo. Akatuambia siku zote, Enoch, hakikisha kwenye kazi yako misimamo yangu mimi iache. Fuata ninachokwambia. Ni kama vile mtumishi wa Mungu kanisani ama shekhe msikitini anakwambia matendo yangu yaache, ila fuata maneno yangu. Kwa hiyo Swedy alikuwa na mstari huo tu pekee. Na hata mashabiki wa soka wengi mechi ya 5-0 kwa marehemu Swedy hawezi kuisahau. Binafsi mimi naikumbuka hiyo sana.
Nakumbuka ile anasema la tano.
Ndio ilikuwa hiyo Simba anamfunga Yanga 5-0. Swedy ile mechi alitandika bwana. Yaani alitandika kweli kweli na Yanga wake wote, lakini ngoma ilinyoka.
Bwana Enoch, nikushukuru sana na nikutakie of course ni inauma kupoteza mpendwa ambaye umeshafanya kazi na muda mrefu, na hata sisi ambao tujafanya naye kazi, lakini tukisikia alivyokuwa anaelezea. Lakini pia kulikuwa na tukio moja ilikuwa inaelezwa kwamba kuna mechi ya Yanga ilikuwa inatangaza alafu ikatokea nyuki. Sijui unaweza ukatupa unani hapo kwamba ilikuwa ni Yanga na nini, kwa sababu ilikuwa 2019 kama sikosei hivi.
Nadhani tena kama siku ile ilikuwa shamba la bibi. Sikumbuki ilikuwa ni Yanga na nani. Ilikuwa shamba la bibi. Ni kweli Swedy alitangaza hiyo mechi. Sikumbuki vizuri ni nani. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilifanyika uwanja wa Uhuru kama sikosei. From nowhere nyuki waliibuka. Sikumbuki ilikuwa ni mechi gani. Napata tabu kuisimulia zaidi, lakini kama ukizungumzia mechi hiyo na nyingine ambayo naikumbuka ukiacha hiyo ya 5-0, basi ni mechi ambayo Stars ilifunga goli 4 na Senegal kule Dakar katika uwanja wa Leopold Sedar Senghor. Swedy Mwinyi alitangaza ile mechi wakati ambapo inasemekana, sina hakika sana, kwamba Juma Kaseja alikuwa anamcheka hivyo Mapunda. Si kama ni kweli, naomba ni msilielewe tofauti tofauti. Swedy ile mechi alitangaza. Swedy alimbeba kijana mmoja anaitwa Evans Mhando kwamba kampike huyu kijana kwenye matangazo ya mpira. Kwa hivyo katika mechi za kimataifa mimi nakumbuka sana ile ambayo tulifungwa na Senegal goli 4, ilikuwa 4-0 4-1 kama sikosei, na mechi ya Yanga na Simba goli 5-0. Hizo kwa mimi kwenye kumbukumbu ya kaka hayati Swedy ambaye alikuwa anatangaza mpira kwa madaha. Unajua Swedy alikuwa anatangaza mpira, anakuambia kutangaza mpira usipayuke, usipige kelele, wasimulie watu hatua kwa hatua. Kila baada ya dakika 5 tuambie dakika ni ngapi, mabao ni mangapi kwa mangapi. Kila baada ya dakika 5 usikae tu kimya. Sio ya mambo kwamba sijui fulani fulani akiwa Mwananchi Communication anatakia ushindi, alikuwa sio mambo sio yake. Yaani ya mambo Swedy alikuwa hayapo kwamba unatangaza mpira dakika 2 unasema bwana fulani fulani unanipata huko. Anakuambia simulia mpira wa miguu. Watu wanataka kusikia mpira wa miguu. Kumbuka Enoch, ukitangaza mpira wa miguu jicho moja liseme, moja lione. Falsafa yake ilikuwa ndio.
Na nipo na mtangazaji wa TBC ambaye pia alisha kufanya naye kazi katika kipindi cha Jioni Njema, Mayunga. Anaweza kumuelezea Mwinyi ni mtu wa aina gani na nini ambacho amejifunza katika utendaji wake wa kazi aliyoanza kufanya naye. Karibu sana ndugu yangu, na unaweza kujitambulisha na utuambie kwa uzoefu ambao umefanya naye kazi mzee Swedy Mwinyi ni mtu aina gani kwako na kipi ambacho umejifunza au amekuachia kama urithi kwa ajili ya kazi yako ambayo unaendelea kuifanya mpaka sasa hivi.
Asante sana. Kusema kweli, nikitaka kumwelezea Swedy Mwinyi tutachukua muda mrefu, lakini kwa ufupi, Swedy Mwinyi nimejuana naye tangu mwaka 2011 nilipoingia pale TBC. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikimsikia tu akitangaza mpira. Baada ya kuonana naye 2011 alinipokea, alikuwa ni mtu mwema sana, hana ile kujionesha yeye ni mkubwa. Ni mnyenyekevu kwa mdogo na mkubwa, na ni mtu wa matani sana. Anaweza kukutania kama hujamzoea. Unaweza kujisikia vibaya wakati mwingine, lakini ukimzoea Swedy Mwinyi alikuwa ni mtu wa ucheshi na matani sana. Tukija katika swala la kazi, Swedy Mwinyi nimefanya naye kazi tangu 2013 katika kipindi cha Jioni Njema, mimi nikiwa mhariri wao wa kipindi. Kipindi kilikuwa kinaenda semi live, una rekodi material, unahariri, unafanya mixing kwenye matrack, then kipindi kinaenda hewani. Hakika walinichukulia kama rika lao. Swedy Mwinyi ni mkubwa kwangu. Mimi na kama zaidi ya miongo mitatu kwa umri. Yeye alikuwa na zaidi ya miongo mitano. Lakini nimefanya naye kazi kama, akanichukulia kama mdogo wake. Na kitu ambacho alinifundisha Swedy Mwinyi katika utangazaji mpaka leo hii ninaitwa David Mayunga, ninajulikana katika tasnia hii ya habari. Alinifundisha Taaluma ya utangazaji, lugha ya utangazaji. Kuna lugha ya kuongea, lakini kuna lugha ya utangazaji, namna ya kutamka matamshi, unalitamka tamshi kwa tamshi, fasaha, sio kung'ata. Kutangaza sio kupayuka au kupiga makelele. Kutangaza ni kuongea au kuzungumza kwa lugha ya utangazaji na maneno yatamke fasaha, ili msikilizaji akisikia ajue ni neno gani umelitamka. Kwa kweli, kitu kingine ambacho alikuwa akikutana na mtu mgeni katika tasnia, lazima amchallenge kwa kumuuliza habari ya leo kubwa ni ipi hapa nchini na kimataifa. Ukishindwa kujibu hivyo anakuambia wewe sio mwandishi. Mwandishi unapoingia ofisini lazima uwe unajua ni nini kinachoendelea nchini, ni nini kinachoendelea katika mataifa mbalimbali. Kitu ambacho Swedy wamemchukulia wengi kwamba alikuwa anapenda michezo, alikuwa ni zaidi ya michezo. Swedy alikuwa anapenda mchezo wa gojoro, mambo ya kung fu, kucheza mpira, lakini muziki pia alikuwa mtaalam. Alikuwa akipenda kumsikiliza hayati Bob Marley. Kuna wimbo unaitwa Stand Up, unaitwa kitu kama hicho, Stand Up, Stand Up, Get Up, Don't Give Up the Fight. Unaona, alikuwa anapenda sana na mambo ya kitamaduni. Kwa kweli alikuwa mzalendo na mpenda Kiswahili. Hakika ukiwa na Swedy Mwinyi, ukitoka bila kuiba maarifa yake, wewe si kitu kabisa. Na alikuwa sio mchoyo. Tunatazama mfano mzuri, Ali Kamwe alikuwa akiandikia gazeti, lakini akamtafuta akamwambia, wewe ni mjuzi sana katika habari za michezo, lakini tuendako watu hawatapenda kusikiliza magazeti, kusoma magazeti, watapenda kusikia sauti na kuona kwa taarifa za kimichezo. Kwa hivyo akamuita pale, ilikuwa 2014, 15 hivi, 14. Akawa anampeleka kwenye viwanja, anamfanya kama mchambuzi wa michezo, akazoea. Na leo hii Kamwe tunamuona ni matunda mazuri